Ataelekezwa.
Wizara ya Afya imewaonya Wakenya dhidi ya kununua dawa kabla ya kufanyiwa ukaguzi na daktari. Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amewataka Wakenya kutonunua dawa bila idhini ya daktari kwa sababu jambo hilo linaweza kuathiri afya yao. Katibu huyu alisema haya wakati wa kongamano la KIPRE ambalo lilipongeza shirika hilo kwa hatua ya walizopiga katika kuafikia utafiti bora. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Josephat Mulimba amedokeza kwamba kongamano hilo ni muhimu kwani linalenga kuleta ujuzi maalum utakaoendeleza utafiti wa sayansi.
To buy antibiotics. And I have told people many times that before a skilled healthcare worker has prescribed to you, it would be important that you go to a facility. Do not run to a chemist. As we stand here, KIPRE, which is one of our greatest institutions in the health sector, is in high gear to ensure that we produce antivenom in our country, and I'm sure the CEO is here, will speak into it more. So we want to support technology transfer in that. We want to ensure that we have end-to-end quality systems that are workable.
Because the issues of snake bite have not been given prominence, we still have so many snake bite cases and deaths which are not reported. So we're also using science to resolve that issue. I can confirm to you that we are trying also to incorporate education issues with the community health promoters, like the PS mentioned, because we realize that there are some basic things that can avert snake bite.
Na msukumo.